Darling, katika siku ambazo umeniuzi, leo umeniuzi sana. Hivi lini utakuwa na utaachana na hayo mambo?
Kwani kimetokea nini?
Kwa hiyo umesahau kilichotokea eti? Okay. Abi unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Si mpenzi wangu?
Ah. Kumbe Abi unamfahamu. Ila alichokufanya ndio ukumbuki. Ama kweli. Leo ndo naamini ile kauli inayosema mapenzi ni upofu. Najionea.
Hawa. Mimi naamini Abi ananipenda sana. Ni vile tu sijampatia vizuri.
Ah, kumbe. Basi kama hujampatia, inabidi umpatie vizuri ili akupende, aache kufanya kama pachimbegi.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni. Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia. Umenifanya mfungwa wa mapenzi, lakini kifungo chenye furaha. Mahaba, ah, mahaba, moyo wangu kwako umejaa mahaba, mahaba.
Yaani mpaka moyo kangu kako mbwe. Eh? Kwa kweli mimi niseme asante sana. Kiukweli yani nimehisi kama vile nimekunywa Pepsi wakati wa jua kali. Kwa hiyo yani hapa baridi nilikuwa nalisikia linapita kwenye koo mwa. Nimeenjoy kwa kifupi. Asante sana.
Ni sawa, lakini usije ukaniacha. Wewe mwenyewe umeshuhudia kuwa wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza.
Hapo pagumu hapo. Kwamba mimi ndo niwe mwanaume wako wa kwanza. Kwa kigezo kipi? Mtu usidanganyane kwa jambo ambalo liko wazi Pinki bana. Ha?
Jamani. Ina maana wewe haujaona?
Bwana. Sasa wewe unaona unapotaka tuelekee tutaachana hapa hapa. Umenielewa? Wewe naomba uende. Kama ukihitajika utaitwa tena.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sina maana yoyote ile. Ila wewe zingatia kodi 6.589. Unaweza ukaenda. Yaani wewe kabisa. Ha? Wewe mpoto. Afu niambie kabisa eti mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Wewe ulisikia wapi?
He, he. Afadhali nimekuona baba yao sikuwa na haya. Sura imekushuka kama paka lolamba pilipili.
Kwani kuna tatizo?
Unajizima data sio? Unajifanya uelewi? Na kuuliza unajifanya uelewi? Ni nini ulichomfanyia Doreen? Ungemuua? Ungemzaa wewe? Na kuuliza ungemzaa?
Kumbe ni hilo tu.
Aha, kwa hiyo hilo unaliona dogo. Hivi unataka upendwe vipi ili ujue unapendwa? Na unataka ujaliwe vipi ili ujue unajaliwa?
Sikia nikwambie. Siku nyingine ukinisimamisha uwe na mada ya muhimu ya kuongea na mimi. La sivyo.
La sivyo nini? Utanifanya nini kwa mfano? Hivi unajikuta nani? Kwanza mtu mwenye sura mbaya, yani upo upo tu. Hata sielewi mdogo wangu kitu gani kinachomfanya hangaike na wewe.
Unataka kukijua? Kama unataka kukijua, sema nikuonyeshe kinachomfanya mdogo wako anigande. Kingine na kuona unanifuatilia sana. Unanitaka nini?
Mimi nikutake wewe? Labda niwe mgonjwa wa akili ndio itafika hiyo hatua ya kukutaka.
Mjinga mmoja wewe. Na ulichokifanya lazima tukushtaki mbwa wewe. Lione kwanza. Ndio maana jeusi kama mkaa.
Simu yako hii hapa. Ikague kama iko salama.
Asante, iko salama.
Basi sawa. Ila wakati mwingine unatakiwa uwe makini ikiwa unapita mitaa hii. Sio salama sana.
Kaka. Samahani. Tunaweza tukafahamiana japo kwa majina. Mi naitwa Hawa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tash.
Okay. Asante kwa kufahamu jina lako. Na je, ni mwenyeji mitaa hii?
Hapana, sio mwenyeji sana. Ila pia ni mwenyeji.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba sina muda mrefu sana tangu nihamie huko. Nina kama miezi 3 hivi. Na ndio maana nikakwambia sio mwenyeji sana.
Oh, nimekuelewa. Nashukuru kufahamu.
Hivi unaweza kuniambia kipi ulichonitia hapa?
Jamani, mbona una haraka? Sinaongea eti.
Ongea, maana nina haraka sana. Nakupa dakika 5 tu, uwe umeshamaliza kuongea ulichonitia hapa.
Abi, mbona dakika 5 ndogo sana?
Basi tutafutane wakati mwingine.
Basi naongea. Abi, nimekuita hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea asubuhi. Nisamehe na sintorudia tena. Asa mbona unacheka? Au nimeongea vibaya?
Hivi we mwanamke una akili kweli?
Una maana gani kusema hivyo Abi?
Okay, tuachane na hayo. Unataka nikusamehe, si ndio? Basi nitakusamehe, ila kwa malipo.
Malipo? Malipo gani tena?
Ili nikusamehe, nahitaji ufanye mambo haya mawili. La kwanza, nahitaji umwambie dada yako aache kufuatilia mapenzi yetu baina yangu na wewe. Na la pili, nahitaji kiasi cha pesa kisichopungua 500,000. Ukifanya hivyo, utaupata msamaha wangu kwa haraka sana.
Vipi bro? Uko sawa kweli?
Yeah. Niko poa.
Hapana. Mimi unajua nakujua vizuri sana. Na kwa mudi hii ulioingia nayo tu unaonekana sio salama huko kutoka.
Da. Wewe acha tu. Ila usijali. Tutazungumza baadaye. Sasa hivi acha nikapumzike.
Sawa? Mimi nipo nimetulia tu hapa.
Sawa.
Vipi?
Mbona niita kama hivyo? Kuna tatizo?
Kumbe ulikuwa unanisikia vizuri, ila umenionyeshia dharau, si ndio?
Ongea ulichokuwa unataka kukiongea. Sitaki mjadala usiokuwa na maana.
Oh, okay, iko hivi. Kuanzia leo sitaki kukuona ukifuatilia mahusiano yangu ya mimi na Abi. Narudia tena, iwe mwanzo na mwisho leo. Si umenisikia?
Sikuelewi yani. Una maana gani kusema hivyo?
Unajifanya huelewi? Hawa, Abi ni mwanaume wangu. Anipige, anichiti, wewe haikuhusu. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba Abi nimempenda mwenyewe. Kwa hiyo tuache na mapenzi yetu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea. Hutosikia tena nikifuatilia mahusiano yako. Mikono hii hapa juu nanyanyua na kamdomo kangu nafunga.
Ndio ukome muone. Si utafute wako.
Sawa mama yangu, nimekuelewa dada mkubwa.
Kumbe wewe ni malaya eh?
Malaya? Abi, mimi sio malaya.
Kimya! Nini tena?